Naitwa Dr. Ahmad Mohamed Makuani ambaye ni mkurugenzi wa afya ya uzazi, mama na mtoto, nikimwakilisha mganga mkuu wa serikali kwenye shughuli hii ambayo wanatafiti mbalimbali wanakutana kwenye ukumbi huu ili kujadili masuala ya malaria nchini kwetu Tanzania. Kwenye kikao kinachoendelea hapa ni kwamba tunafanya tafiti nyingi za masuala ya afya, na mara nyingi changamoto kubwa ni kwamba zile tafiti haziwafikii walengwa au hawajui matokeo na jinsi gani wanaweza wakayatumia yale matokeo. Kwa hiyo tafiti zinazotolewa hapa ndani ni tafiti zile ambazo zilikuwa zimelenga ili janga letu la malaria ambalo tumeona kwamba nchini kwetu tunapiga hatua kupunguza, lakini bado tuna mikoa baadhi ambayo inaonyesha hali ya malaria bado iko juu, mfano mikoa kama Mtwara, Shinyanga, tukichukua kama Kagera, na hii mikoa inaonyesha kwamba bado maambukizi ya malaria iko juu kwa kiwango cha asilimia 15 mpaka 20. Kwa hiyo kuna mikoa ambayo bado pia tumeonyesha kwamba tumeweza kufanikiwa kupunguza hali ya malaria na imeshuka mpaka kufika chini ya asilimia 1. Mikoa kama ya Kilimanjaro, Arusha, yote hii inaonyesha kwamba inapiga hatua na mingine mingi tu inapiga hatua. Kwa hiyo swali kubwa nadhani watafiti hapa wanataka kujiuliza ni kwa nini mikoa ile ambayo imeweza kufikia hali ya malaria kwa asilimia 1, nini kimefanyika tofauti na mikoa ile ambayo mpaka sasa hivi hali ya malaria iko zaidi ya asilimia 15 mpaka 20. Nini kiliweza kufanyika? Zanzibar wameweza, kwa mfano tumeona pale unazihesabu watu ambao wameathirika na maambukizi ya malaria ni wa kuhesabika sasa hivi. Kwa nini Tanzania bara tumeshindwa kufikia hatua kama hiyo? Kwa hiyo watafiti watakuwa wanaumiza vichwa hapa ndani kutupatia majibu, na majibu hayo yakitoka yatatusaidia katika kufanya mipango ambayo tutaweza hata huku bara kufanya vizuri zaidi na kupunguza malaria kwa muda mfupi kama tunavyotakiwa na malengo ya kimataifa kwamba ifikapo mwaka 2030 tuwe tumepunguza kwa kiasi kikubwa malaria na hata kuwa tumetokomeza.
Sisi kama bunge kwa kweli kazi yetu ni kuisimamia serikali, lakini pia kazi yetu nyingine kubwa ni kuishauri serikali juu ya sera mbalimbali ambazo inakuja nazo, na kwa msingi huo serikali tayari wameshaweka mipango yao na wana ndoto ya kutokomeza malaria kufikia mwaka 2030, na sisi tunaunga mkono. Ni azma nzuri na ni azma ambayo inaweza ikafikiwa endapo mipango yote ambayo imewekwa na serikali itatekelezwa. Kwa hivyo kama bunge kwa nafasi yetu tuna wajibu tu wa kuikumbusha na kuihamasisha, lakini pia kuishauri serikali kama kuna mbinu mpya ambazo pengine hatuzitumii hapa ndani, basi sasa zitumike ili tuweze kufikia hiyo ndoto ya kutokomeza malaria kufikia mwaka 2030.
Kwa Safia Mohamed Ali ni msaidizi program manager ya kumaliza malaria Zanzibar. Kwanza ukiangalia kwa Zanzibar na Tanzania bara, hata ukiangalia idadi ya population ya Zanzibar ni ndogo ukilinganisha kwanza ni ya Zanzibar. Kwa vile ni kisiwa, inakuwa ni kila kitu ni rahisi kufanikisha hivyo, lakini pia na ile ukubalikaji wa hizi afua ambazo zinazofanyika kwa wanajamii inakuwa ni rahisi kumaliza malaria Zanzibar. Ukichukulia historia kumaliza malaria mwaka 1969 Shirika la Afya Duniani walilitangazia Zanzibar kwamba Zanzibar imetokomeza kabisa malaria, lakini kutokana na jamii ya wakati ule hatuwezi tukalaumu kwamba wakasema kwamba malaria sasa hivi Zanzibar hamna, na ndio maana kuanzia miaka 80 malaria ikarudi tena, na kuanzia miaka ya 90 kupitia shirika Rollback Malaria wakaleta neti kwa mama wajawazito, matumizi ya vyandarua kwa mama wajawazito pamoja na watoto. Lakini kufika mwaka 2006 upigaji dawa wa nchi nzima ulichangia, wakati ukiangalia kwa bara wao walichelewa kwa hatua hii. Matumizi ya dawa mchanganyiko 2003 Pamoja na ugawaji tena wa vyandarua kwa jamii ambayo tunaendelea navyo mpaka sasa hivi, na tunaendelea pia na ugawaji wa vyandarua kwa mama wajawazito hudhurio la kwanza, pamoja na watoto wa miezi 9.